Afu chief. Naitwa Baguna.
कुशल मंगल।
Hali yako vipi?
लोगन के वास्ते
Kuna vitu nimewaletea. Kaleta nini?
नहीं, अंधेरों मारा
Ah, usiogope. Usaidie kwenye giza uone nuru.
और तारा
Na kwa kuwa mwezi na shida na nuru nyingine.
कोई ने रास्तों दिखावे।
Na
आपसे अनुमति कर कछु
kuna baadhi ya watu walitaka kuja kuonana na wewe, wana jambo la muhimu la kuzungumza na wewe. Wanataka nini kwetu?
ले
Na kama unakuja kwangu siku zingine, usio unakuja na mavitu. Njoo wewe kama wewe.
हो
Kuja wanataka kutufanya sisi
चलो भगुना
hatuko tayari kushirikiana na watu wa nje.
रहे हैं, एक बार मिल
से।
Toka na vitu vyako.
हैं हम लोग।
Hatuna haja kuonana na watu. Bagunati ndio mzee mwenyewe, Bagunati Sarju. Twende huyu msindikizeni. Anasindikizwa na mishale mingi. Haya. Kacha. Mgoja nigeuke. Leo ndo siku jamaa anajiandaa kwa ajili ya safari kurudi zake nyumbani India. Ili kumfanyia mke wake birthday, anampenda sana.
For you.
Uje basi mume wangu nakusubiri, mbona usijali. Nitakupigia baadaye. Ah, nasikia maumivu sana. Sasa kama nasikia maumivu makali. Kumbe mzee ana magonjwa rafiki yangu. Anakojoa damu. Unaweza kuona kila kitu duniani. Mungu akakukaba tu kwenye afya. Alikwenda kupima kwa daktari wake. Daktari anasema ripoti zitakuja mapema.
And no exertion.
Tunaona mapema sana. Haya. Kama una jambo la kusema sema haraka, cha kuchunguza chunguza ovyo. Bado tuko hapa. Hii ardhi ndio inatufanya tubaki hapa.
Uranium.
Kuna madini aina ya uranium. Unajua maana ya uranium? Anaambia mzee ndio. Madini ya uranium ni kubwa kama mabomu ya nyuklia. Gharama yake unaweza kununua hata nchi. Yaani hela yake unanunua nchi. Kama cha ujinga. Sio nchi tu. Sio nchi moja. Nchi nyingi. Madini ya uranium. Anasema jiandae, nataka afanye party kubwa ya mke. Goldin.
Mahesh है
Huyu ndo mheshimiwa Mahesh. Ni afisa misitu katika eneo la Gedegobati.
आके रखनी पड़ती है।
Amejaribu lakini bado
क्या खबर है?
tupe habari. Mheshimiwa, wale watu wamekataa. Hataki mtu wote wala hataki maongezi. Ni ngumu sana kuingia kwenye territory yao. Kwa sababu pia wanahesabika kuwa ni sehemu ya hifadhi ya misitu.
लेकिन अगर हम उनके टेरिटरी में न घुसे
Kama hatuwezi kupata ile eneo,
नदी से पानी।
waone madhara ili waame. Ya fedha akachukua malori kama 4 yaliyojaa sumu kwa lengo la kuyadhuru maji ambayo wamekuwa wakiyatumia mara zote. Siwa kuingia sasa kwenye msitu wa chimbe madini. Muona mambo, visa vikaendelea. Taratu, unaenda wapi Tara? Kakani yale maji. Wanamwaga sumu kwenye maji haya ili wafe salama, wakiamini hivyo. Kazi imeshaanza rasmi. Hii ni true, yani haya mambo yanafanyika hadi leo na kesho na kesho kutwa. Kama hivi mtaama tu juu na mchezo wake fulani. Sasa kabla hajampiga mshale ule digidigi, unashangaa digidigi amedondoka. He? Mwamba. Vipi? Kuna mwindaji zaidi yetu hapa? Yo. Huyu mswala amekunywa maji yenye sumu. Watoto wanayaogea yale maji rafiki yangu. Bahati mbaya sasa walikuwa wanaogea wayajanywa na kupikia. Akanywa yale maji. Wapiga piga makelele pale anakufa. Ile maji hajaelewa. Tara anakunywa yale maji maskini. Ona kizunguzungu. Si ndio wenzako wanashtukia. Tara, hali imekuwa hatari. Tuondoke hapa. Tuondoke. Jamaa kajitahidi kwa hali zote na dawa zao, na kali hatari kazidi kuwa mbaya zaidi. Ni shule anasema vizuri. Imetumwa pale ikawa inakagua ivutia mashine. Jamaa kwa imekata tena. Kifuatacho
Next step.
katika history kwa tukio la ajabu. Naam. Wanakusudia nini? Tunakuja Andana Island, ni kisiwa kingine ishi hapa.
Doctor Sanghamitra Das.
Dr. Sangmitra Das yuko hapa. Kuna dada mmoja ni tutakwenda kufahamu mengine inayofuata.